Kali away, ngoma kali, nimeona kichupa ni hatari sana, na naamini kabisa Harmonize ndo katumia mchele mwingi sana mle ndani au idea nyingi sana Harmonize, kwa sababu Harmonize hataki ujinga. Sawa bana, usilete mambo ya kina Chino hapa, usilete mambo ya kina Jaiva hapa. Sawa bana, hapa mkutana na tembo, kwa hiyo lazima tufanye vitu vya kitembo tembo. Umeona goma lilivyoenda hewani mpaka sasa hivi linafanyaje huko hewani huko?
Nakimbiza tu
Tuna trend wao tu huko away na
na hiyo yeah, zinafuatana.
dharau, si ndio? Moto kuna nani?
Kuna Harmonize.
Alafu Harmonize kanifurahisha, kaniwekea Gigy.
Ehe. Vipi hapo kwa mwanao Gigy?
Unajua yake. Gigy nachompenda mimi, ana support sana media. Ana support sana wasanii. Yaani Gigy yuko hivyo. Ana mapungufu yake, lakini Gigy ana support sana wasanii. Kwa upande wangu mimi ninavyoangalia kwa haraka haraka. Anaenda kwa Diamond, anaenda kwa Alikiba, anaenda kwa Harmonize, anaenda kwa Marioo, anaenda kwa Rayvanny, anaenda kwa akina Nay, hip hop, dance floor, taarabu, mote anajichanganya nani bidada. Ila wale sasa ambao wanasapotiwa na Gigy, wao wanashindwa kumsupport nani?
Wanamwangusha
Sawa? Sio, unanielewa?
Pata.
Kama Gigy mara ya mwisho alitupiwa picha za ajabu, lakini bado baadhi ya wale watu wao wanaofanya nao kazi walifurahia. Why?
Pendo hamna hapo.
Lakini kwa nini Harmonize siku ambayo ile siku ya party ambayo tumeenda kumpokea pale uwanja wa ndege na zile tuzo, kwa nini Gigy alikuja kusupport pale Konde Gang? Wasanii kibao walikuja pale kushout out kwa Harmonize. Bana, safi, inapendeza hiyo. Unajua zile mtu anakuja, yani mtu amechoma mafuta anakuja, anampa haya, anampongeza, anapanda ndinga, anaondoka. Mimi nimependa Harmonize alipomweka Gigy. Yaani kamrudisha mjini. Unajua Gigy hapa katikati hapa kidogo ile skendo skendo kama ilimrudisha chini kidogo eh. Akawa sawa moto, japo kwamba alijitahidi kupambana, lakini Mange tena umeelewa sijue.
Anamsindilia.
Lakini kwa hii hapa Mange atuache kidogo. Gigy karudi mjini na nimependa. Yaani Harmonize nimependa sana ulivyomrudisha bimdada mjini. Unajua wasanii wengi sana wanashindwa kumuelewa dada. Gigy ana nyota.
Kali sana.
Ila ukija kuitumia. Sasa Harmonize alishakiona hicho kitu kwamba huyu dada ana mapungufu yake, lakini nyota yake kamweka mle kwenye dharau. Angalia ngoma ilivyokuwa kali.
Moto.
Alafu vitu ambavyo vinavyoimbwa ndivyo vitu ambavyo Gigy anavyo. Umeona ngoma ilivyoenda na uasilia? Sababu Gigy si miusho. Kichwa bange muda wote ile, unajua zile.
Amsha amsha.
Na yani uasilia wa nyimbo kilichoimbwa na Gigy alivyokaa mle ndani sawa sawa. Nimependa sana.
Gigy kaua.
Kaua vibaya mno. Gigy kaua kuliko hata yule mwanamke wa Ibraah. Gigy, unajua Gigy? Gigy kachangamka. Kwanza anamsigara huko anampombe, alafu unajua hela anampigia kelele mwamba, alafu mwamba hataki.
Kinyamwe.
Unajua zile, unajua sijui kama unaelewa. Kwa hiyo Gigy kafanya kitu ambacho hata Harmonize alitakiwa akipate. Tumekipata. Kafanya kitu kizuri sana. Kama angekosa Gigy, basi angekuja yule nani yule? Mwenye matiti mengi, mwenye matiti makubwa nao namuita yule.
Kama Sharafa.
Yeye Masharafu. Ndo yani ndo watu kama wale pale ambao wanatakiwa kwenye ile ngoma. Umeelewa? Hatakiwi mtu mstaarabu. Atakuwa mtu kidogo ambaye amechetuka chetuka. Unajua zile? Yes.
Kiamsha na amsha kweli.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Sasa nimependa hicho kwa sababu nadhani wengi huwa hawapagi maua yao ma Vixen mara nyingi kwenye video, wanamzingatia msanii na mambo mengine. Na Gigy naye ameshukuru sana kurudishwa kwenye Vixen kwa sababu anasema ni kitu ambacho alishakifanya tangu zamani. Message gani unaweza kumwambia Gigy hapa kama anakutizama sasa hivi?
Gigy kwanza kwa haraka haraka hapa katikati atoe msondo. Upepo ndo huu. Sio umeelewa? Ikibidi ajichanganye aingie studio atoe msondo.
Achie.
Na ikibidi bana mwambie brother, hebu nipeleke mjini kwa mara ya pili. Fresh. Ama naye sana noma. Anaweza akatia verse moja nini fresh, maisha akaendelea. Au akamchukua Ibraah mule mule ndani akapiga verse akaendelea. Unajua zile? Safi. Lakini kwa muda huu hapa anapotrend hapa. Hapa hapa atakuwa Gigy aingie studio atoe bakora. Na Gigy mzuri kwenye kuimba.
Yeah.
Yeah, yuko vizuri tu. Kwa hiyo ninachomwombea kama huko aliko ananisikiliza, aingie studio. Kwa upepo huu akitoa bakora anachukua trending namba 1.
We.
Mimi nakwambia hivyo. Kwa upepo wa nani? Makonde. Lakini akikaa mwezi mmoja miezi miwili tena, biashara imeishia hapo.
Na Makonde anasema ni back to back mwaka 2024.
Yeah, of course sasa sawa, lakini mwisho wa siku je, atabahatika tena kuwepo kwenye video?
Oh.
Sasa hapa hapa alipopata nafasi hapa achangamkie fursa.
Changamkie. Okay.
Vitu kama hivyo.
Sasa maneno machache sana pale nilikuwa umemzungumzia Marioo, umewataja kina Chino walivyovurugana pale, watu walimtagi sana jamaa yako Harmonize kwamba msifikie huko yasije kawa ya Harmonize na Chibu na nini. Mwisho wa siku tumeona watu wanapostia na mambo yanaendelea. Jana bwana ndugu yako amesema saizi mimi ni mtu mzima, pesa ninayo, sina njaa tena, sihitaji ugomvi wala utofauti na mtu yoyote, tuipeleke Bongo Flava yetu mbali kabisa kimataifa. Leo nitampigia Diamond Platnumz. Nataka kufahamu meneja Dingano amepokeaje ujumbe ule na ana ujumbe gani yeye?
Ule ujumbe nimeupokea kwangu mimi.
Tajiri hawezi kufanya huo utaila. Tumeshamwambia usifanye huo utaila. Na hawezi kufanya. Sisi tunacheza na akili zao. Wao sio mtuambia ameachana. Yule yuko Nazari, huyu yuko Zanzibar. Si ndio bana? Eh. Na sisi tukamwambia mjomba nani Diamond nani Domo, nani mjomba Domo tutakupigia simu. Simu ataisubiri sana hiyo. Mpaka na 2037. Yaani pale hamna chochote kinachoendelea. Wewe usimemsikia Mwijaku? Hatuwezi kukubali kabisa. We, vita vya panzi vya furaha kunguru? Sio kweli.
Hapo ukaandika maneno mazito sana.
Hapa man to man babu. Yaani man to man yafanye mambo yake tufanye mambo yetu. Sawa? Kama mshua alikuwa pale ameshakula vitu vyake atajua yeye. Ila mwisho wa siku hatuna ufriend, hatuna urafiki. Sisi Konde Gang kwanza siku ya Harmonize kumpigia simu atafurahi. Hakiwezi kutokea kwa kitu. Nitakuwa bonge la dharau kama nyimbo yao ilivyoimba dharau. Hakiwezi kutokea hicho kitu. Hakiwezi, I swear hakiwezi kutokea.
Huoni kama amemisi ule urafiki na kaka yake?
Kumisi nini bana, wao sio wamesema wameachana. Kwa sababu Zuchu ana show yake wapi? Kendwa sijui wapi, sijui Zanzibar, sijui wapi, kwa sijui. Kwa hiyo wanataka kuboost vitu hapa. Huyu mwingine yuko Nazari anashikana mikono huko. Tumeshawashtukia njia yao kama Kigoma Star hilo unaikumbuka? Hata tumeshashtukia.
Si inatupa maana gani hasa?
Ni ukubwa na ni ufalme. Na ndio maana hata mara ya mwisho Harmonize alivyoenda Ulaya akapewa zile tuzo tatu kama mlibeza fulani hivi. Lakini sasa umeona kinachofanyika. Yaani kwamba alipewa heshima sababu na yeye anawapa heshima. Kwamba kama mlinipa hichi kitu basi subiri nipambane kwa namna moja au nyingine ili niweze kufanya kitu fulani na nyinyi ili na nyinyi muweze kuenjoy. Kweli anayetazamwa sana, anayetafutwa sana, anayesachiwa sana, si ndio bana? Ni Harmonize. Sawa bana, kuna platform tofauti tofauti huko anavunja rekodi kila kukicha, leo linatokea balaa hili, kesho balaa hili, kesho kutwa balaa hili, leo balaa hili, leo unajua zile. Ya, kwa hiyo sisi tunapenda kitu kama hicho. Kwa hiyo kiufupi au kiukubwa ni kwamba Harmonize sasa hivi ndio msanii ambaye tunamtegemea katika huu muziki wa Bongo Flava, Asia pamoja na dunia. Kwa sababu nikiongea hivyo namaanisha kwamba hata ngoma anazozitoa iwe ya peke yake, iwe amewashirikisha watu au ameshirikishwa, anafanya kitu kizuri. Si umeona sasa mwaka ulivyofunguka vizuri? Tena mwaka umekuja kwa baraka kwake. Kila kitu kinaenda okay. Kitu kama hicho.
Sawa sawa. Leo ameandika ujumbe mmoja mkubwa sana na mrefu, na nimeona comment yako pale, umecomment fire moja matata. Amesema ilifikia kipindi nilitamani kukata tamaa kabisa kusaidia watu wengine, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa ndani ya Konde Gang walijazwa ujinga wakaamua kuondoka, na pale ilinivunja moyo kwamba yawezekana labda akapata mafanikio huko anakokwenda, lakini ukiangalia wote nadhani mnaona hakuna mafanikio, ila Ibraah ni mtu mwenye msimamo na ni mtu ambaye aliamini katika malengo yake. Amenishauri vitu vingi na nitavifanyia kazi. Na swali kwako Meneja Dingano, unadhani Harmonize ni kipindi gani ambacho alihisi hawezi kusaidia watu wengine baada ya wale jamaa kuondoka, na kwa nini amemsifia sana Ibraah katika kipindi hiki?
Unajua hata kwenye familia unaweza kuwa na watoto wanne au watano. Wazee wa zamani wanakuwa na watoto 7, 10, 20. Umeelewa sijui? Lakini usifikirie kwamba wale wote watasimama kama wewe unavyohitaji. Sawa? Kuna wengine Mwenyezi Mungu atawachukua kwenye hao 20, labda watano au 6, unaelewa sijui? Kuna wengine kama watano watakuwa vizuri kama unavyotaka. Kuna wengine watataka dini unavyotaka wewe. Kuna wengine watakuwa wamefanikiwa, lakini kuna wengine watakuwa hapo chini. Lakini sasa wale ambao wamefanikiwa ndio ambao ni wavumilivu.